Picha halisi ya sura ya familia ya kifalme ya Uingereza katika kitabu cha Spare. Hamjambo wote mnaotufuatilia. Leo na kusogezea makala juu ya sura ya familia ya kifalme ya Uingereza katika kitabu cha Spare. Kitabu cha kumbukumbu cha Prince Harry, mwana mfalme wa Uingereza, kilichopewa jina la Spare, ambacho kilichapishwa hivi karibuni, kina simulizi za siri kuhusu maisha yake na watu wa familia ya kifalme ya Uingereza. Kitabu hiki kinafichua mengi na picha ya sura halisi ya ubaguzi, ukatili na uhasama unaojiri ndani ya familia hiyo. Katika kampeni ndefu ya kujionyesha kama muathiriwa wa wakosoaji, vyombo vya habari vya Uingereza na familia ya kifalme, Prince Harry na mkewe Meghan wamefichua siri zao katika vipindi vingi vya television na mahojiano katika miaka miwili iliyopita. Sasa ni zamu ya kumbukumbu za wanachama hawa wa familia ya kifalme ambao katika wiki chache zilizopita wametoa maelezo mengi kwenye vyombo vya habari kuhusu yaliyomo. Kitabu cha kumbukumbu Spare ni tawasifu ya Henry Charles Albert David anayejulikana kama Prince Harry, mtoto wa mwisho wa mfalme wa sasa wa Uingereza, ambacho kilichapishwa katika siku za mwanzo za mwaka huu. Riwaya hiyo inayoibua changamoto nyingi ambayo imepewa jina la Kipuli au kitu cha ziada, ilikuwa mada na gumzo katika vyombo vya habari wiki chache kabla ya kutolewa rasmi. Ni wazi kwamba kitabu hiki kimejaa ufunuo na kashfa nyingi za kushtua, na inaonekana kuwa Prince Harry hakufanya ubahili katika kueleza tajriba na uzoefu wake yeye na mke wake kama wanachama wa familia ya kifalme. Katika kitabu hiki pia amemshambulia vikali kaka yake mwanamfalme William ambaye ni mrithi wa sasa wa taji ya ufalme wa Uingereza na kumtaja kuwa ni adui mkuu. Pia amewashutumu wanafamilia ya kifalme na watumishi wa kasri kuwa wabaguzi wa rangi. Kauli za Prince Harry katika kitabu cha Spare kuhusu kaka, baba yake na mke wa baba yake ni za kijasiri sana na zinafichua wazi sura zao za nyuma ya pazia na njama zinazofanyika katika kasri la mfalme kwa ajili ya kudumisha mamlaka na kuvihadaa vyombo vya habari na wananchi kwa kugushi au kupindua ukweli. Harry amemshutumu Camilla, malkia na mke wa mfalme Charles, Queen Consort, kuwa amevujisha habari za ndani ya kasri kwa waandishi wa habari, akidai kwamba alianzisha kampeni ya kuolewa na Charles ili kushinda taji la kimalkia. Mwanamfalme Harry anadai kuwa Kate na William, kaka na shemeji yake, walimuhimiza kuvaa taji hilo la malkia. Katika kitabu hicho, Prince Harry anaangazia mapigano makali baina yake na kaka yake mkubwa William na kuzungumzia masuala mengine kama vile jinsi mama yake Princess Diana alivyouawa, kashfa za ujanani mwake, uraibu wa mihadarati na mambo mengine mengi ambayo kila moja inaweza kuharibu sifa ya familia ya kifalme ya Uingereza. Catherine Meyer, mwandishi wa wasifu wa Mfalme Charles, ameonya kuhusu hatua hiyo ya mwanamfalme Harry na kusema hasira dhidi ya ubaguzi wa rangi, vita dhidi ya wanawake na masuala yanayohusiana na utajiri katika familia ya kifalme vinaweza kuharibu imani ya umma kwa familia hiyo. Kabla ya kutolewa kwa kitabu hicho, katika sehemu za kumbukumbu zake zilizoshirikishwa na ITV ya nchini Marekani, Harry alidokeza kuhusu jinsi hitilafu katika familia yake zilivyochochewa na Buckingham Palace, makazi ya mfalme wa Uingereza mjini London, na vyombo vya habari vinavyodhibitiwa na ofisi ya mfalme. Kuhusu suala hili anasema, hatuzungumzi tu uhusiano wa kifamilia, tunazungumza juu ya mshindani ambaye ni vyombo vya habari vya Uingereza, haswa magazeti ambayo yanataka kuibua migogoro mingi kadiri inavyowezekana. Jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba baadhi ya wanafamilia yangu na watu wanaofanyia kazi wanahusika katika mzozo huo. Uvujishaji wa habari kwenye vyombo vya habari hauhusiani na mtu asiyejulikana. Ni kasri ambayo huwatonya waandishi na kisha kuficha nyayo zake. Pia amezungumzia jinsi mama yake alivyokuwa akisumbuliwa na mapaparazi na wapiga picha ambao kazi yao ni kuchukua picha zenye utata za watu maarufu, na vile vile akakumbusha usiku ambao baba yake alimwambia kwamba Princess Diana amefariki dunia kutokana na majeraha aliyopata katika ajali ya gari. Anwani ya kitabu yani Spare inaonyesha nafasi ya Harry na zamu yake kwenye silasila za uongozi wa kiti cha ufalme cha Uingereza. Katika mlolongo huu, kaka yake mkubwa William yuko mbele yake na Harry mwenyewe ni chaguo linalofuata au mchezaji wa benchi na ni kipuri.
Mistari ya kwanza kitabu Spare inaanza kwa kusimulia mivutano ya ndani ya familia ya kifalme ya Uingereza, na mada yake kuu ni malalamiko ya Prince Harry kuhusu itilafu za kina za kifamilia, mateso aliyopata kutokana na mienendo ya kindumikuwili aliyokabiliana nayo ikilinganishwa na kaka yake mkubwa, vikwazo alivyowekewa vilivyosababishwa na mtindo wa maisha ya familia ya kifalme na usumbufu wa mara kwa mara wa vyombo vya habari ambavyo vinafuatilia nyendo zake zote. Kitabu Spare kimegawanywa katika sehemu tatu, na sehemu yake ya pili inagusia jinsi alivyoshiriki katika kikosi cha jeshi la Uingereza kwenye vita nchini Afghanistan. Mnamo 2007 Harry na makamanda wa jeshi la Uingereza waliamua kumtuma Iraq kwa kazi za kijeshi. Baada ya suala hilo kufichuliwa hadharani kwenye vyombo vya habari, serikali na familia ya kifalme waling'amua kuwa ushiriki wa Harry katika vita kama hivyo haungekuwa na matokeo mazuri kwa sifa yake na hata maisha yake, na kwa sababu hiyo waligairi kumpeleka Iraq. Baada ya muda ilipendekezwa aende Afghanistan, na mwishoni mwaka 2007 Harry aliondoka nchini Uingereza na kwenda Afghanistan. Wakati huo idadi ya askari wa Uingereza nchini Afghanistan ilikuwa karibu watu 7,000, na inaonekana hakuwa na jukumu la moja kwa moja katika vita, na alitumia redio na ufuatiliaji kwenye ukurasa wa kompyuta kuruhusu ndege kutua na kupaa. Baada ya muda alichoshwa na kazi hiyo aliyokuwa amepewa na anafikiria kuwa na jukumu kubwa zaidi katika vita. Hivyo aliomba kupelekwa katikati ya vita, eneo la Garmsir. Katika kitabu hiki tunasoma kwamba katika utekelezaji wa operesheni za vita, Harry alitofautiana na Wamarekani. Alitaka itumike bomu la paundi 2,000, wakati Wamarekani walisema kwamba mabomu mawili ya paundi 500 yanatosha. Mwishowe mabomu hayo yalitumiwa na Waafghanistani Mwishoni mabomu hayo yalitumiwa na Waafghani wengi wakauawa. Huenda utapenda kujua kwamba baada ya tukio hili Harry alifurahia kutazama nyota ang'avu katika anga ya Musa Kala katika mkoa wa Helmand na kunywa chokoleti ya moto. Alipopelekwa kwa mara ya pili nchini Afghanistan kwa jukumu la kijeshi na kuwasili katika kambi ya kijeshi huko Helmand alikokuwa miaka 4 iliyopita, Harry anasema alijihisi kurejea nyumbani. Harry anakiri kwamba aliua watu 25 wakati wa majukumu yake huko Afghanistan, na anaendelea kueleza kuwa wakati wa vita hivyo sikufikiria juu ya watu hao 25 kwa sababu ukiwatambua kuwa ni binadamu huwezi kuwaua. Walikuwa vipande vya chesi vilivyoondolewa kwenye saratani. Ubaya lazima uondolewe kabla ya kuua wema. Tunakukumbusha kwamba katika kitabu chote cha Spare ni mara chache sana ambapo Prince Harry amezungumzia kuandika chochote kuhusu watu wa Afghanistan, hasa madhara yaliyowapata wananchi wa nchi hiyo kutokana na vita na hujuma za nchi za Magharibi. Uchapishaji wa kitabu Spare umezusha gumzo na zogo kubwa katika vyombo vya habari ambavyo bila shaka itakuwa na taadhira ambayo sana nchini Uingereza. Baada ya jina la kitabu cha Harry kufichuliwa, mwandishi wa habari wa Kiingereza, mtayarishaji na mtangazaji wa runinga Piers Morgan alimtaja Harry kwa mtu abuzi, mbinafsi na mwenye pupa, na kusema kwamba Mfalme Charles anapaswa kumpokonya mtoto huyu muovu na mnafiki vyeo na nyadhifa zote za kifalme. Andrew Walker, mtangazaji na msanii wa vichekesho, aliamua kurarua kitabu hicho cha Prince Harry katika mkanda wa video uliorushwa hewani katika mitandao ya kijamii. Hata hivyo, huko Marekani watu wamekaribisha vizuri kitabu hicho. Mtangazaji wa runinga Steven Sotero alisema uwezo wa Prince Harry katika kuchagua jina, yani ziada au kipuri, kwa ajili ya kumbukumbu yake ni jambo la kusifiwa na kupongezwa. Kitabu hicho cha kumbukumbu za mwanamfalme Harry kimetayarishwa na mwandishi wa Marekani aliyeshinda tuzo ya Pulitzer J.R. Moehringer. Inaripotiwa kuwa Spare ni miongoni mwa vitabu vinavyonunuliwa sana kwa sasa. Inatupasa kuongeza kuwa kitabu hiki ni mkusanyiko wa maoni makali zaidi ambayo hayaonyeshi ishara ya kutaka kuwepo suluhu kati ya mwanachama huyo wa familia ya kifalme ya Uingereza na wanachama wengine. Kwa hakika tunaweza kukitambua kuwa ni picha inayokaribia zaidi kwenye ukweli ya familia ambayo inajiona kuwa na damu bora zaidi na ya kiungwana, aristocratic, inayoshikilia madaraka ya nchi na inaendelea kupora utajiri wa mataifa mengine na kuibua vita duniani. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.